Wacha to go back to like pia comedy writing yako. So ulisema a lot of the stuff ni based on your life, eh?
Yeah, true.
But sasa lazima nikuulize, like, 'cause mi naweza kuambia some of the funniest ni zako yani waga Mama Otis na Otis, like hiyo interaction unaimaliza we na madhako in quotes.
No, it is
So hii character iko based on your mom?
based on real life.
Yeah.
Ni literally madhangu ni kama alinikuza, but alikuwa ananipea tu content. Kwanza ni I think yeye ndio the biggest teacher kwangu kwa hii life. So alikuwa ananisukuma nisome medicine na public health, but kumbe yeye ndiye alikuwa mwalimu wangu. So alikuwa ananipea content my whole life, na ndio hii.
Yeah.
Yeah.
'Cause kitu moja you come up, sijui ka uifanyaga intentional, but mtu akiwatch content yako ni madhako waga nikamtiaji fulani yo wagani.
Vibaya sana, vibaya sana. Literally mi unachiki venye mi active hivyo ndio madhangu literally yako tu in real life.
Alikuwa ready to smack you anytime.
Anytime, any day, anytime.
Yeah.
Hey.
'Cause huchekaga sana vile. Alafu hii nini, hii joke yako mlifanyaga na Azziad, yeah, parents came back too early.
Too early, eh.
Yeah, hiyo kitu kama ishaikuhappenia ile unakatia dem kwa keja madhako. Yeah.
Nikamficha kwa bedroom. Sasa unachiki nilichange story kidogo, but sasa hiyo nilienda nikaficha huyo dem kwa bedroom. I think nimeifanya hiyo version nyingine sasa na AC Stevens yenye alikuja akapata dem sasa kwa bedroom. Nilifanyanga hiyo ya Azziad juu twist story kidogo, but sasa nikakuja nikafanya sasa the actual one. Alipata dem, nilificha dem kwa bedroom. Hey, masa yangu si aliona huyu dem wo.
Yeah.
Hadi for the first time nikaona, boss, hapa itabidi ni man up nisaidie huyu dem. Cause madhangu, unajua madha sijui yeye alikuwa anafikiriaje, alikuwa anakuwa protective ama nini, but yule dem pia alikuwa mkids, alimnyorosha kama mtoto wake.
Yeah.
Kinawanda aliniacha bwana. Ish.
Yeah, nakuita mama's boy. 'Cause literally we ni kama mama's boy fulani.
Hey. Kama boy fulani.
Oh. Alafu nini, kuna hii joke pia siku understandigi, naweza taka kujua hii joke huwaga kwa ndae na budako na madhako, alafu ati ameweka hiyo semaga umeweka Big G kwa nyumba ya susu, ama nilisikia nini?
Oh, ilikwanga jia nini ile exactly? Ilikuwa naongelea nini?
Lakini nyumba ya susu ilikuwa inamaanisha kile nafikiria.
Nakumbuka. Yeah.
Yeah. Oh, okay.
Sijui niliweka, I don't know what I meant, but I think nikiwatch naweza ielewa na context because nimeisahau kidogo.
Yeah.
But nakumbuka that exact word ni Madhi ndiye alisema, "Naficha vipi kwa nyumba ya susu."
Hiyo kitu ilikuwa funny sana. Yeah, alafu nilicheki hiyo pia one of the things nimenotice juu ya nini yako, kuna time wodu some semi scientific jokes. Sasa sijui kama inakuwaga intentional. Kama hata kwa hiyo scene kulikuwa na hiyo story ya unaambia madhako juu ya hiyo kufuli inatumia Big Bang Theory, sijui nini nini.
Oh, yeah.
So waga uko fascinated na hizo vitu ama like that science side?
Actually scientific side wana try kubalance, kama na tell joke na trying kuangalia kila msee kwa society na kitu inaweza mfascinate, cause kuna wase wenye jokes fulani naweza make inaweza bamba a certain group, but wase wenye maybe ni wa chuo chuo ama nini wana need kitu ina touch on their area ndio wana so nachiki lazima kukuwe na hiyo balance fulani.
Yeah.
Cause mi kitu mi try kudo ni na try kukua naangalia all age groups na naangalia ni nini naweza bamba hii age group, mama mwenye hajasoma sana hivi, nini naweza bamba mama mwenye amesoma sana.
Yeah.
Nikiangalia madhe mwenye ako maybe ni mama mboga ama nini, like una consider kila msee kwa society, msee mwenye ni social media influencer, msee mwenye ni mtoi kabisa. So ukiangalianga consumers wa my content inaanzanga from watoi wadogo kabisa wenye hadi nashangaa, hey, sasa huyu alinijua lini na alizaliwa juzi?
Yeah. Tumecheketa vile mjuni yangu alikuona kabambika.
So huwa inanibamba sana kama watoi Wanashangilia content yangu cause kuna pesa huko.
Yeah.
Acha nikwambie, watoi, kama watoi wanapenda content yako, maparo wao wanakuwa curious, mbona huyu mtoi anapenda content ya mse?
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Then unakuwa na audience yao sawa kubwa, na huko ndio pesa iko.
Yeah.
Yeah, so my kids love you.
Oh.
Kuja nikupatie job fulani, anakuslap na half a million. Sema, hey, maze, thank you children. Jua hawa watoi ni for keeps.
Yeah. Yeah.
True.
Oh, hiyo ni alafu the still go back to madhako, like another funny joke mufurahiaga 'cause huifanya mara kadhaa ni design ya madhako kuexaggerate na unataka kuniua, like anything.
Yeah.
Unajua ile like umsenza kwa medu kitu alafu maybe urushe mkono hivi, madha iko like unataka kuniua.
Mkono hivi. Hey. Unataka kuniua? Unataka kuniua? Unataka kuniua? Niue basi.
So madha alikuwaga mtu wa kuexaggerate hivo.
Kwanza venye anaisema hivyo, kuna time fulani alisema niue basi, akakaa tu hivi. Then anafungua macho after one minute, ati hujakota kisu.
Kwani mko mmekosania nini hiyo time?
Sijui ilikuwanga ni juu ya nini, na my dad was there. Madango anakuanga super extra when my dad is there. Ndio sasa unajaribu kuwa rude hivi.
Oh.
Father yuko hapo, ukuwe rude to mother. Ui. Sijaribu.
Yeah. Alafu pia ingine ilikuwa ni ile Otis toka nitapiga nduru. Hiyo ilini.
Toka baba, nitapiga nduru. Madango anapenda kusema hiyo kitu a lot of times.
Yeah.
And I think alirealize inatupatianga anxiety fulani. Nitapiga nduru mwizi mwizi. So unajua, ati anadai piga nduru mwizi.
Yeah.
Ilikuwa na sisi wote kwa familia yetu. Alikuwa anasema hiyo kitu tunashikwa anxiety bana. Juu tunajua hiyo level ya craziness yake, anaweza piga nduru. Yule mama anaweza.
Yeah. But nilicheki kuna time ulimuinvolve, eh? Kwa nini? So ye mwenye your character ya Mama Otis, does she find it funny now watching herself through your eyes?
Anaiangalianga sasa unachikia anajua exact moments where nilipick hiyo joke nafanya.
Yeah. Yeah.
Anajua the exact moment. Hata kuenda kufanya naye, inyi mama anapenda pesa, kwenda kufanya naye those videos.
Yeah.
So je, tumemweka hapo madhe tufanye videos. Ikafika tumemaliza moja, akasema can do your pesa hapa. Sema, hakuna cha bure.
Hakuna hakuna blood.
Tumembega hapo madhe akisi tufanye tu video nyingine. Wase wanapenda hizi videos tukifanya naye. Ati, eka tu hiyo, eka tu kitu naniwekea hapo. Ikabidi tumekanja madhe hapo very heavily.
Yeah, but nini hiyo ni bamba sana. But ukiwa mtoi kuna time alikufundisha, na alikufundisha nini specifically? Maths?
Okay, mostly tukiwa toi, father ndiye alikuwa anatufunza a lot of times. Juu madhe maybe huko hiyo time tunaanza anza cause hizo vitu za nursery, unacheki father anapenda kufunza sijui vitu zenye ziko complicated. So madhe unajua ni simple level. Alikuwa anatufunza hiyo level ya class 1, class 2, class 3.
Hiyo ndio ilitoka ile ndizi nne.
Nilikuwa na mabeatings. Ndizi 4. Hizi ni 1 2 3 4. Hii ni ngapi?
Nimechukua mbili.
7. Pigwa. Nimesema 4. Sema 4. 4. Hizi ni ngapi? 8. Hey, nye.
Kwa hiyo joke ya ndizi kitu nilicheka ni Otis, chukua hiyo ndizi. Ati fanya nayo, mzee ashaichukua akaanza kuidisha.
Unadai dish. Unafanya nini?
Kutandikwa tena. Alafu hiyo effect uliweza aje uweza kuiduaje hiyo effect ya mtoi?
Ya utoi.
Yeah.
Natumianga Snapchat.
Yeah.
Snapchat, but so hiyo effect juu imenikubalingi inanitoanga kama mtoi. The only downside inakwanga kufanya hizi sides kwa mtoi, kwa sababu nakwanga bafu, kwa sababu inabidi uchukue na angle fulani hivi.
Hiyo kutoka mtoi kabisa.
Inabidi hadi uchange voice. Sitaki kwenda sijui.
Oh, change mwasi want hiyo voice woi nini tu.
Huwa siifanyi na software, naifanya tu hivyo hivyo real time.
Yeah. Oh. Kuzio nini. Alafu cause I think tulikuwa tumebonga juu history ya editing, but still like ilichukua how long kuweza kumaster hiyo nini? Cause na feel ni kama from the first day ile nilikuona ilikuwa tayari una do all these characters.
Oh, yeah.
So ulianzaga kupractice before uanze kudo content?
Nilianza kupractice immediately nilimaliza kampo. Nikaanza kufanya basic editing.
Yeah.
So by the time nilikuwa na blow up, nilikuwa nishajua jua vitu fulani fulani yenye ilikuwa ina fascinate wase hiyo time because ilikuwa extremely new. I think nilikuwa one of the first people kuwa nafanya multiple characters. So ilikuwa super fascinating hiyo time, ndikani help kupropel haraka. Siku hizi naonanga wasee wengi wanadu, but nachiki the early bird.
Yeah, the early bird. 'Cause mi associate na wewe.
Early bird. Yeah.
Hata saizi mkiniambia ti another content creator that does it, I'll struggle thinking of someone.
As much as wako, but sa niko one of the first ones, so nipea leeway.
Yeah, mwi associate na wewe. Alafu vile unasemaga ati characters zako ziko like most of your jokes are based on true story. Hii story ya kukula pesa, 'cause mi nishaiba sukari, nishaiba pesa ya madha, ilikuwa kakobole nikatandikwa. Basi kula pesa literally. So hii joke yako kukula pesa, ulikula pesa?
Hapana, sikukula pesa hiyo.
Oh.
Sa nilichukua literal nikaigeuza tu kwa skit.
Yeah, 'cause hiyo pia ina
But nimaitry kusikia kutest pesa, nikisikia hii kitu ina test aje, but si ati nilikula ati kutafuna pesa.
Yeah. But sasa unajua kitu funny ite usemaga, ushasikia story ati a phone, semaga ni phone na pesa ni the dirtiest things zile suguza.
Phone sijui kwa nini, but pesa.
Yeah, 'cause phone, pesa usemaga like that's like 100 toilet seats.
Yes.
Yeah, lakini still hizo 100 mi nipatie inaitwa nini, like unipatie $10,000 niambie nishike na mdomo, mi nashikia ile toilet seats nitakuwa tu nazo hii.
Bila, kesi
Unanotice yani pesa uaga, pesa it's just another level. Kuna kitu pesa ufanya.
Ni chafu, ni chafu sana, but man, tashika hata na mdomo hivi.
Yeah. Yeah, jo, kuna ile level itakuwa like, 'cause anything else msee akitoa kwa mfuko yake hivi akwambia shika na mdomo uwezi, lakini pesa akwambia like hii shika na mdomo, alafu mwambia like ni origi tuicount $10,000,
Yeah. Shika na mdomo tauma. Yeah.
utaenda hosi baadaye.
Yeah.
Wewe unajipeleka inaitwa the Nairobi hosi.
The Nairobi Hospital.
Yeah, baadaye si waga tuna nini.
Chap chap, bora float. Yeah.
Alafu nini, ikikam to jokes zako pia, like mshaimit na Kali, 'cause jokes zako za Kali waga funny.
Imagine strangely tunapatananga, tunakuanga same building na Kali, but sijai meet Khaligraph.
Wow.
Sijai meet, tumeongea kwa simu hadi FaceTime, but sijai meet Khaligraph in person.
Yeah, 'cause mi hata nikikuuliza nilikuwa na expect name, of course. 'Cause jokes zako jo. Alafu yeye mwenyewe uzifind funny.
Yeah, is fine fine. Khaligraph ni msa wangu, hata si uongeanga, but imagine ni physically hivi sijai meet Khaligraph.
Oh. Yeah. Oh. 'Cause mi nilikuwa naambia watu, mi the strangest thing about me ni any of the four presidents, of course moja ali nini before me, lakini sikuwai ona Moi hivi, sikuwai ona Kibaki hivi, sijaiona Uhuru hivi, sijaiona Raila hivi. Like, na nimekuwa Nairobi all my life, but sijaikuwa anywhere, 'cause mi si mse wa rallies, you'll never see me at a rally.
Yeah.
So sijaiona gas hivi, so naweza understand ukisema haujai meet Kali.
Sijai meet Kali strangely, but si uongea.
Yeah. Yeah, 'cause like kuna moja ilikuwa funny, I think ilikuwa na, I think kwanza ilikuwa ad hii ulifanyaga kwa studio ile ana discuss ngoma yako, alafu ana yuko kwa mic, lakini yuko ameshikilia nini?
Anashikilia chuma.
Alafu kwanza vile udigi
Ja, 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 ja.
hiyo shit,
What's good, people?
hiyo shit ulimada.
Kwanza nilipick from vile alikuwa na rap, especially kitambo.
Yeah.
Kila time alikuwa tu, "Hey, ja, man, sharp, right." Alikuwa na hiyo tone a lot of times kitambo until like a switch up. Unajua pesa inafanya ile kitu trrr.
Yeah, pesa imempeleka vizuri.
True.
So hiyo nini iko imenimada. Alafu pia ikikam to kudo voices, another voice hufanya perfectly ni Bahati. Alafu unaonaga wase wengi mnawezaga kudo Bahati perfectly, na mi hata uniweke gun siwezi do hiyo sauti yake hiyo, 'cause hiyo bonga ni kama voice ina break kama
Hiyo kuvuta. Hiyo, sasa mi nikasema natoka pale. But
sikia.
hiyo kitu mi most of the time kuna voices zenye zimenishindanga kudo tu roho safi, but mi utry kuimitate, then na find kitu inakuja a little close, then the more na practice, the more inakuja closer and closer.
Yeah. Yeah. Because I even think BN was also really good.
Oh yeah, by the way, I used to do a lot of BNs.
Yeah, because BN pia nilifind ikiwa really good. Because one person really na feel like I've never seen a Kenyan able to do ni Uhuru Kenyatta. Like people are able to do
This
His father.
Raila, Yeah, his father, Moi, Ruto.
Raila.
Sijaipata mse amedu Uhuru nikasema amedu Uhuru.
Eh, nye inakuanga hard. Kuna wase, kuna space unachiki, I think kwa voice ya msee, msee anachukuanga small nuance, then una exaggerate kiasi, then inakuja to people like, "Oh yeah, by the anaongeanga hivyo." So kuna wase wengine wenye kuongea kwao ni so normal.
Yeah, 'cause I think like Uhuru, it's too normal mpaka like hakuna kitu.
Ni so normal. Ni hard kuiget.